Tuliwawekea zawadi watu wa Bukoba.
Kwa zawadi yao hii.
Tuliwawekea zawadi watu wa Bukoba waje wamfaidi Elie Mpanzu, na bila shaka watu wa Bukoba wamefaidi. Wamekuwa ndio watu wa kwanza duniani kumuona Elie Mpanzu akicheza akiwa na jezi ya Simba. Watu wa kwanza duniani.
Duniani, ulimwenguni kote.
Yeah! Watu wa kwanza duniani, watu wa Kagera kumuona Elie Mpanzu akiwa amevaa jezi namba 34 mgongoni akiitumikia Simba. Lakini tazama, amecheza mechi yake ya kwanza Simba Sports, lakini ni kama mchezaji ambaye amewahi kucheza Simba Sports ama alikuwa akicheza Simba Sports. Hakuwa na ugeni, hakuwa na wasiwasi, na anayejua anajua tu. Mpanzu ameonyesha tofauti kubwa sana kwa dakika chache ambazo amecheza. Inaonyesha ni kwa namna gani Simba Sports Club, niliwahi kuambia ni kwa namna gani Simba Sports Club tuko tayari kumlipa Elie Mpanzu hata kama hachezi, ili mradi tutuwe na uhakika wa kuwa na huyo mchezaji. Tumemsajili tangu mwezi wa 9, tumemlipa wa 9, wa 10, wa 11, wa 12, ndio Mpanzu na wala hatuoni kuna hasara hapo, kwa sababu tulikuwa tunajua nini kipo kwenye miguu yake, na bila shaka hii leo umeona sasa Mpanzu kuna kitu amekuja kuongeza kwenye timu yetu. Wachezaji wengi tuliokuwa nao wengi
Tuendelee tu.
naonekana
Unaonekana vizuri msemaji.
au imezima, sionekani.
Unaonekana.
Na huu ndo muda nyeti wa kumzungumzia Mpanzu.
Tuendelee sasa.
Mpanzu tofauti yake kubwa na wachezaji wengine ni kwamba Mpanzu ana uwezo wa kupiga kutoka mbali, ana uwezo wa kupunguza akaenda alafu akapiga, na ni mchezaji ambaye eneo lote la mbele anaweza kucheza 7, 11, 10, anacheza bila mashaka ya aina yoyote ile.
Mnamnyanyasa sana
Lakini kama haitoshi, ana uwezo wa kutoka na mali kutoka pembeni aka cross akaingia nayo kama anapiga roundabout ya zamani ya Msimbazi. Wewe hujaikuta roundabout ya Msimbazi, umechelewa kuja mjini. Roundabout ya Msimbazi, kama anapiga roundabout anaweka mbali. Sasa amekuja kuongeza kitu kipya kabisa ndani ya timu yetu. Unapopiga kutoka mbali, mawili yanawezekana, ukapata deflection ama kipa akatema, watu wakafunga. Kwa hiyo kuna faida kubwa mno ya kuwa na Elie Mpanzu.
Kuna mtu ameniambia ni kama Emmanuel Okwi material hivi.
Na sawa, tuishi momo, tuendelee kumwangalia.
Kwa namna ambavyo mmecheza kwenye mchezo wa leo, ushindani ulivyo na ubora ambao mnauonyesha kwenye mechi za ugenini, bila shaka sasa kikosi cha Simba kinajitengenezea ile standard yenyewe ya kutaka ubingwa msimu huu.
Sisi tunatengeneza timu. Ili lazima tuwakumbushe watu wetu. Tunatengeneza timu. Ukiangalia timu yetu bado ni changa. Yaani mfano Ahoua anafunga kila siku, anachukua matuzo, lakini haiondoi ukweli kwamba bado ni katoto kachanga.
System zote.
Ladack Chasambi bado ni mchanga, lakini kwa sababu ya ukubwa wa timu na pressure tuliyokuwa nayo tunawajibika kupata ushindi. Na mara ya mwisho Simba Sports Club kupata ushindi Kagera, tulipata ubingwa.
Naandika sasa
Mara ya mwisho Simba Sports Club kupata ushindi Kagera ilikuwa ni 2-0 ya Chris Mugalu na Jose Luis Miquissone.
kupata Kagera. Nixon.
Huo mwaka tulichukua ubingwa. Sitaki kuoanisha matukio, maana mimi sio nabii, lakini nauona mwaka mwema wa Simba Sports Club.
Nyota njema. Nyota njema onekana asubuhi wanasema.
Tumekuwa tukipoteaga hapa Bukoba. Sasa mwaka huu tumejipata Bukoba Ijumuka.
Tumezungumzia sana na umeelezea hapo namna ambavyo mechi za ugenini.
Tumalize baba, na kesho pia ni siku
Tumalize na kesho tena. Mechi za ugenini kwa Lunyasi saizi imekuwa kawaida kabisa, wakati misimu miwili mitatu iliyopita mechi za ugenini ndio kama zilikuwa zinawanyima ubingwa hivi.
Mechi za ugenini ni changamoto, na ndio mechi ambazo zinaweza aidha kukupa ubingwa ama kukupotezea malengo kabisa. Lakini sisi kwetu kusema kweli, mechi za ugenini mwaka huu tumekuwa tukizitafuna kwa ulaini kabisa. Mwalimu, hongera sana. Mwalimu wa mpira huyo.
Hatari huyo.
Huyo ndo mchora ramani sasa.
Niliona kuna muda alimfuata Radaki kabla mwanzoni mwanzoni, mwambia fanya hivi.
Napita hapa, napita hapa. Hatari Selemani Matola huyo. Hatari vibaya mno. Iko siku nitakuja kumzungumzia kwa mapana kabisa, uje umuelewe vizuri Selemani Matola ni nani.
Semaji mwisho kabisa ni peke yake. Hiyo ni topic inaitwa Selemani Matola.
Selemani Matola hiyo, unajaza kile kitabu cha chemistry cha form 2 kinaitwaje kile?
Bennett sijui unajaza kumzungumzia Selemani Matola.
Unakijaza chote?
Msemaji rasmi, mmekaa kileleni, lakini mmekuwa mnakaa mnatoka. Awamu hii mmejipangaje na mmejiandaa?
Kwanza lazima tukubaliane kitu kimoja. Kwa aina ya mechi nyingi zilizobaki hautegemei kukaa kileleni mazima. Lazima kuna wakati utashuka, na hili lazima mwana Simba alielewe.
Katiba ilivyo.
Issue sio kukaa kileleni, issue ni kwamba unashinda mechi zako. Kwa hiyo ukiangalia na msimamo ulivyo, ni pointi moja, manake mpinzani wako akicheza akishinda anapanda juu, wewe hivyo. Kwa hapo ndo hiki ni kipindi cha kupishana pishana. Alafu muda ukifika sasa ndio maji yatakuja kujitenga na mafuta. Ukifika muda huo ndio tunakaa rasmi na ndio ntolee milele amina.
Mpaka ubingwa. Poleni leo mmepoteza clean sheet leo.
Mpaka ubingwa. Ndo mpira of course, na kwa ubora niliokueleza hapo wa wale umeiva.
Wali wa Abdul umeiva. Na senene.
Acha ni saleni wangu hapo.
Wapo wa hifadhi.
Senene ukiwapata na maziwa mtindi wale baba.
Hapo.
Sinaenda hiyo senene na maziwa mtindi?